Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqa Allahul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya niliyoanzia nayo iliyoko katika Suratul Baqara si aya geni katika mazungumzo yetu tunayoendelea nayo. Ni aya hii hii tuloanzia nayo katika kumzungumzia Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Malaika wamemwambia Mwenyezi Mungu na wamjibu Mwenyezi Mungu, qalu subhanaka la ilma lana, ewe Mola wetu uliojaa utukufu, la ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu isipokuwa ile elimu uliyotufundisha. Innaka antal alimul hakim. Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mjuzi wa kila jambo, Al-Hakim, na wewe ndiyo mwenye hikma wa kweli. Katika majina tunayoyazungumza, majina matukufu ya Allah Jalla wa Ala, jina la Al-HAKIM sehemu ya tatu, twataka tuangalie ile aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akituambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, ana hikma ya hali ya juu katika mipangilio yake. Na alipowatuma mitume wake Mwenyezi Mungu aliwapa hikma ya hali ya juu itokayo kwake yeye. Kisha Mwenyezi Mungu akataka na sisi tuwe na hikma ambayo kwamba hikma yenyewe ni sisi Waislamu tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hikma tuweze kujenga majumba yetu, tuweze kujenga society zetu, tuweze kujenga serikali zetu kutokana na hikma. Moja, kuthibitisha ujuzi. Elimu zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu na hikma zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa twamzungumzia Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, moja katika hikma yake Allah Jalla wa Ala alionao ni mfumo alouweka kwetu sisi Waislamu kutoa zaka. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa hali ya juu sana.
Mtu yoyote akisoma zaka, zakatul mal, Waislamu wanaotakiwa watoe zaka, namna ya ugawanyi wa zaka, lazima utampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatosha wewe kumjua Mwenyezi Mungu kupitia ule mfumo wa Waislamu wanaotoa zaka tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ni mfumo wa ajabu, na lau Waislamu watatoa zaka kisawasawa, basi kutakuwa hakuna maskini ulimwenguni. Lau Waislamu watatoa zaka namna tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu na namna ya Uislamu unavyotaka, basi ufukara utaondoka kwetu sisi. Lakini watu hawatoi. Hatuzungumzii watu kutoa, twatakuzungumzia mfumo ama amri aloiweka Mwenyezi Mungu ya utoaji wa zaka. Utajua kwamba Mwenyezi Mungu ni alimun hakim. Kweli Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila jambo, kisha Mwenyezi Mungu ana hikma ya hali ya juu. Uislamu masala ya zaka umetufundisha hivi kwa ufupi, uone hikma ya Mwenyezi Mungu. Zaka ilipoanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilianza kwa wakulima au kwa wafugaji wanyama. Katika masala ya wafugaji wanyama, zaka zinatolewa kwa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Katika Uislamu mbuzi na kondoo ni kitu kimoja. Sasa kwatolewa zaka ikiwa una ngamia, ikiwa una ng'ombe, ikiwa una mbuzi, ikiwa una kondoo, utawatolea zaka. Angalia hikma na elimu aliona Mwenyezi Mungu. Ukiwa na ngamia watano utatoa mbuzi mmoja. Na zamani wakati wa Mtume kuwa na ngamia ni kama kuwa na semi trailer Actros ile ama Mercedes Benz ya semi trailer. Ukitajiwa ngamia usione ni kitu ngamia tunayoona sasa ambao kwamba watembea hata kuangalia hawakupendezi. Wakati ule ilikuwa ndio mali. Ngamia watano utatoa mbuzi mmoja. Ukiwa na ngamia 10 utatoa mbuzi wawili. Ukiwa na ngamia 15 utawatolea zaka mbuzi watatu. Ukiwa na ngamia 20 utawatolea zaka mbuzi wanne. Ukiwa na ngamia 25 ndio utatafuta ngamia mdogo au leo naye umtoe zaka. Angalia mfumo wa Kiislamu. Ukiwa na ngamia mmoja humtolei zaka, ngamia mmoja humtolei zaka. Ukiwa na mpaka uwe na ngamia watano, ngamia watano utaanza kutoa zaka tena, hutoi ngamia, utatoa mbuzi, utatoa mbuzi mpaka ufike ngamia 25. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu na mpango wake. Haya, ukija kwenye ng'ombe, ng'ombe ni mpaka uwe na ng'ombe 30 ndio utatoa kigombe kimoja ulichonacho kidogo, ndio utamtolea zaka. Ng'ombe 30 tena mpaka uwe na 30 tena ndio utatoa tena zaka. Na watu hawatoi. Kuna watu wana mbuzi na mang'ombe na mangamia, hatu hawatoi, waona ni kitu kikubwa. Jamaa, ngamia watano kwa mbuzi mdogo, au ng'ombe 30 utoe ng'ombe mmoja, washindwa mtu kutoa. Mali ulionao 2.5% uitolee zaka. Jamaa yuwasikia utungu kutoa zaka. Katika 10,000 mtu ukimwambia basi katika 10,000 toa 200 shillings, yuwaona wallahi kama naibiwa. Ansahau katika 10,000 waweza ukaibiwa 5,000 nzima, basi mpe Mwenyezi Mungu shilingi 200 tu.
Hikma ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ukosaji hikma wetu hatutaki kutoa zaka. Angalia, ukiwa na mbuzi au kondoo 40 ndio utawatolea zaka. Kondoo 40. Yani wewe ukiwa na mbuzi 15 bado haijakupasa zaka, mbuzi 20 bado haijakupata zaka. Haya au huu mfano na kupatia uelewe hikma ya Mwenyezi Mungu na elimu aliyokuwa nayo ni ajabu. Ndio malaika waambia innaka antal alimul hakim. Tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu alona hikma ya ajabu. Na hapa kuzungumzia hikma ya Mwenyezi Mungu ni connect aya ya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ningependa kidogo nitoe historia ndogo ya Suhail bin Amru radhiyallahu anhu. Hapa tukizungumza history ndogo ya Suhail bin Amru, pengine ndio utajua kwamba mtume kweli ana hikma. Kisha ndio Mwenyezi Mungu atuambia na sisi tutumie hikma. Suhail bin Amru radhiyallahu anhu alikuwa ni kijana ama alizaliwa Makkah Mukarrama. Wanahistoria wanatuambia Suhail bin Amru alikuwa kana min zuamai Quraishi almubarririn, yani Suhail bin Amru alikuwa ni katika leaders, viongozi wa watu wa Makka, tena ni mmoja katika mediator, mpatanishi. Suhail alikuwa ni mtu mmoja very smart, acute. Mwaka wa pili Ghazwatul Badru Kubra, Waislamu walipopigana na Makureishi au na makafiri, baadhi ya makafiri walishikwa mateka. Waliposhikwa mateka, mmoja wao alikuwa ni Suhail bin Amru radhiyallahu anhu. Hapa alikuwa hajasilimu Suhail. Suhail akashikwa mateka. Katika kushikwa mateka, Saidina Omar amekaa karibu radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaangalia wale mateka akamwona Suhail. Saidina Omar akamfuata Mtume kwa siri, akamnong'oneza maneno aloyasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwingine aliyesikia. Saidina Omar akamwambia, ya Rasulullah, da'ani anzi' thaniyata Suhail. Ya Rasulullah, yule ni Suhail, wacha nimtoe meno yake manne ya mbele. Thania, meno ya mbele haya yaitwa thania kwa Kiarabu. Asema wata nimpige au tupe ruhusa tumtoe meno yake ya mbele. Huu jamaa ni kidomodomo sana kwa lugha yetu ya Kiswahili. Yani Saidina Omar amsema Suhail kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yamjua Suhail kwa sababu gani? Wamekaa pamoja ndani ya mji wa Makka. Saidina Omar yamjua Suhail, that's why atakaruhusa apewe amvunje meno. Alikuwa na nini Suhail? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza hikma yake ujue hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuwe na hikma katika kuongoza kwetu nyumbani, tuwe na hikma katika kuongoza misikiti, tuwe na hikma katika kuongoza section yoyote unayopewa. Suhail ameshikwa ni mateka. Saidina Umar radhiallahu anhu ashamuomba Mtume ruhusa. Mtume je, alimpa ruhusa? Mtume akamwambia, kalla ya Umar, Usifanye hivyo, achana naye. Kisha sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa una gari lako yaandike maneno haya. Ikiwa nyumbani kwako yaandike kwenye mlango maneno haya ya Mtume Muhammad aliyomwambia Saidina Umar radhiallahu anhu. Wacha kuandika maneno hasidi hana sababu, sijui ukija hapa utayaona, sijui wafanya haya maneno hayazidishi kitu isipokuwa ni chuki. Andika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango. Shetani mwenyewe anapouona ule mlango na yale maneno afikirie mara tatu tatu kupita kwenye ule mlango. Wewe andika hasidi hana sababu, ni maana walioko ndani ni mahasidi, wawatafuta mahasidi wenzao. Andika maneno kama haya. Mtume amwambia Saidina Umar radhiallahu anhu, kalla ya Umar la'alla Suhaila ghadan yakif mawqif yasurruk ya Umar. Muatana naye, usimchukulie action yoyote, usimchukie. Kuna siku huyu Suhaila atakufurahisha na hayo meno yake unaosema nataka kutoa, kuna siku atakufurahisha huyu. Hii ndio picture yenyewe ya kwanza ya Suhaili nani. Sasa tuje kumjua Suhaili, kwa nini atakwe kuvunjwa meno? Alikuwa na jambo gani mpaka astahiki Saidina Umar kumwambia Mtume, nipe ruhusa tumtoe meno huyu? Suhail, kama nilivyoambia mwanzo, alikuwa ni mtu mediator, ni mtu akizungumza na watu anaweza kukubrainwash kwenye maneno yake, hapo hapo ukabadilika fikra yako. Ni mtu alikuwa hodari sana, very smart. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 6 Hijiria, Badri aliposhikwa mateka Suhail ilikuwa ni mwaka wa 2 Hijiria. Mtume ametoka mwaka wa 6 anaenda umra na Waislamu au maswahaba 1400. Mtume ametoka nao akawaeleza kwamba twenda Maka mwezi wa Dhulqaada, tunakwenda Maka tufanyeni umra peacefully, turudi zetu Madinatul Munawwara. Hakuna vita, tunakwenda kufanya umra mwezi wa Dhulqaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na maswahaba zake 1400, wakaenda maswahaba kama hawa na mtume wao sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafika Dhul Hulaifa, wakahirimia wa ambao kwamba hawajavaa nguo za ihram, nguo nyeupe wakavaa Dhul Hulaifa. Walipotoka pale Dhul Hulaifa, ripoti ishafika Maka kwamba Mtume Muhammad yuaja Maka na watu 1400. Makureishi wakajikusanya kusanya na panga zao, wanataka nini? Wanajihami Muhammad akija sallallahu alayhi wasallama na jeshi lake, tuwe tayari kupigana naye. Mtume akaja na jeshi lake mpaka akafika Hudaibia. Akifika Hudaibia, Mtume akakamp na maswahaba zake. Alipokamp Mtume pale, akamwita Saidina Uthman radhiallahu anhu. Mtume akaambia Saidina Uthman, nenda Maka kawaeleze hatukuja kwa vita sisi, tumekuja twataka umra 2 to 3 days, kisha tutarudi zetu. Saidina Uthman akenda akasubiria 1 hour, masaa, saa ya pili, saa ya tatu, saa ya nne, masaa matano, Saidina Uthman hajarudi. Waislamu wakaingia hofu, huenda Saidina Uthman ameuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akakaa kwenye mti, akawaita Waislamu wote, akawaeleza kwamba kuna habari ambayo kwamba amemtuma Saidina Uthman na hajarudi. Basi Mtume akawafanya baia, baia yenyewe alla tafiru, musikimbie hata mmoja. Ikiwa Saidina Uthman amepigwa, ameuliwa, tutaingia na sisi tufe kwa ajili ya Saidina Uthman radhiallahu anhu. Huu ndio Uislamu.
Uislamu ndio huu, usikie utungu wa Muislamu mwenzako anapopata shida, anapopata tabu, wewe washerehekea kuumia kwa Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako apata tabu na wewe wafurahika. Suhail yuko Makkah Mukarrama. Sitaki tusahau kwamba hii historia fupi ninaitoa ni kwa ajili ya Suhail bin Amru na hikma alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutangaza dini. Saidina Uthman alipokwenda, Mtume akaika bai'atu Ridwan, maswahaba wote wakambai Mtume, wako na yeye kwa lolote litakalotokea. Mara ghafla wale Makureishi wakamtuma bwana mmoja aitwa Urwa bin Mas'ud Athaqafiyu, wakamwambia nenda kawasikize Muhammad, ni kweli hataki vita, nenda. Huyu Urwa akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza na Mtume, akahakikisha kweli kwamba hawataki vita hawa. Akarudi kwa makafiri wenzake. Alipokurudi Urwa awaambia Makureishi kwenye bunge lao, awaambia nawapa habari, Muhammad hakuja kwa vita, na nawaambia tahadharini, step mutakaoichukua kwa Muhammad Rasulullah, step yoyote mnaoichukua mujue wafuasi wake. Wajua huyu Urwa naye bin Mas'ud Athaqafiyu alikuwa ni mmoja pia katika mediator, tena internationally. Makureishi wakitaka kutuma mediators wao katika miji tofauti, Urwa ndiyo kiongozi wao. Kisha Suhaili alikuwa na yeye ana pati zake. Sasa Urwa awaambia, nimetembea kwa wafalme wa Kisra, nimetembea kwa wafalme wa Kaisar, nimetembea mpaka Ethiopia kwa kina Najashiyu, sijaona wafuasi wanaompenda kiongozi wao kama Mtume kupendwa na masahaba zake. Be aware, kuweni mtahadhari kwamba huyu Muhammad action yote hataki vita, lakini mutakaloliamua fikirieni mara nne. Makureishi ni watu walikuwa na busara, wakaona iliyobakia hivi sasa, wakamtoa Suhail, huyu tunayemzungumzia huyu. Saidina Umar asema vunjwe meno, akaambiwa Suhail, nenda kafanye sulhu, mwambie Muhammad tumeridhika kweli, hutaki vita, sasa tunataka tufanye sulhu. Suhail akatoka na farasi wake akaenda mpaka akishuka kwenye farasi kwenye kundi la Waislamu, Saidina Ali wamjua Suhail, Saidina Umar wamjua Suhail, Bilal radhiallahu anhuma amjua Suhail. Walipomuona tu wakajua hapa ni sulhu. Si wajua kazi yao, walikuwa wakikaa Maka, wawajua mediators wote. Walipomuona wakajua huyu ataka sulhu. Kama usikie Kofi Annan amekuja Kenya, wajua wazi amekuja kufanya suluhisho, eh? Ndio mediator wa United Nation tulionao sasa. Suhail alikuwa ni mediator wa Makureishi ndani ya mji wa Maka. Suhail aliposhuka kwenye farasi tu, na hii kidogo nimekuleta nyuma kisha nikakurudisha nyuma, flashback. Wenye movies wanaita flashback hii, eh? Kwanza nimekuanzia Saidina Omar ataka avunjwe meno. Kwa nini avunjwe meno? Sikiza hichi kiswa sasa. Mtume amekaa kwenye hema, Suhail akaingia ndani akazungumza na Mtume muda mrefu mpaka Mtume akakubali sulhu. Alipokubali sulhu, Mtume akamwita Saidina Ali akamwambia Saidina Ali, andika sulhu Hudaibia, Treaty of Hudaibia, ndio ikawa yaandikwa hapo. Saidina Ali kwa lugha yetu ya kisasa akashika kalamu. Aliposhika kalamu Saidina Ali radhiallahu anhu, Mtume akamwambia anza andika bismillahi arrahmani arrahim. Suhail akamwambia ngoja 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 ngoja, hakuna bismillahi rrahmani rrahim, andika bismika Allahumma. Hatumjui Allah sisi wala hatutaki kumjua Allah. Saidna Omar asema avunjwe meno huyu, akataa bismillahi isiandikwe, asema andikeni bismika Allahumma. Saidina Ali ankasirika, vipi unananyua sauti mbele ya Mtume al-A'zam? Mtume akaambia futa, ikaandikwa bismika Allahumma. Mtume ambia andika hadha ma qadha Rasulullah Muhammadun Rasulullah. Suhaili akawaambia futa Rasulullah, hatumjui huyu kama ni Rasulullah. Lau twakutambua wewe ni Rasulullah, ma katalnak, sisi twateta na wewe kwa sababu wewe si mtume. Hakuna kuandika Muhammad Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah. Futa. Suhaili huyo kwambia ataka kuvunjwa meno kweli huyo, afutwe bismika Allahumma, huku anasema andika Muhammad bin Abdullah. Saidna Umar, Saidna Ali kukasirika kwake akamwambia mimi sifuti. Mtume akamwambia futa. Saidna Ali akamwambia Rasulullah, siwezi kufuta mimi hili jina. Na hapa usijifanye wewe ni mjuaji ukaleta maneno yako ya ukosefu wa adabu kusema Saidina Ali amempinga mtume amri yake. Haya alikuwa ni mahaba. Moja katika mahaba yaangalie, unapompenda ule mtoto wako ukimchapa asifanye makosa, ni mahaba, si kwamba wamtukia ule mtoto. Saidina Ali kukataa kufuta Rasulullah si kwamba yumpinga mtume, ni mahaba. Vipi mimi nitafuta Rasulullah? Mtume akaelewa, akaambia nioneshe mimi. Mtume akafuta ile alama Rasulullah, ikaandikwa Muhammad bin Abdullah. Huyu ndio Suhail. Mwaka wa 8 Mtume amerudi Makkah Mukarrama kwa fathi Makka, akawakusanya makafiri wote walioko Makka. Kisha Mtume alipowakusanya akawauliza, ya maashara al-Quraish, enyi mkusanyiko wa Makureishi, mwafikiria mimi nitawafanya nini? Kimya. Mtume awauliza, wafikiria mimi nitafanya nini? Walimpiga Mtume, wakamuulia Mtume mke wake, wakamuulia Mtume ami yake, wakamtoa Mtume nyumbani kwake, wakauliwa Waislamu. Leo Mtume yeye ndio yuko kwenye power, awauliza mwafikiria nitafanya nini? Katika yale makundi ya wale Makureshi waliokuwa wamesimama wameshikwa sasa, Suhail akatokeza mbele akamwambia, akhul karim, ibnu akhul karim, akamwambia wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu ambaye kwamba una huruma, wewe ni mtu hulipizi kisasi ubaya kwa ubaya, na si wewe tu, hata wazazi wako. Ibnu akhul karim. Mtume akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Suhail huyu aliyesema maneno na ndiye anayetaka kuvunjwa meno hapa, amwambia Mtume na athibitisha. Mtume ambaye nendeni, muko hurran. Anayetaka kusilimu asilimu, ambaye hataki utakaa peacefully ndani ya mji wa Makkah Mukarrama. Hakutoa mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suhail akasilimu. Suhail akasilimu. Sizungumzii historia full ya Suhail bin Amru, lakini nazungumza namna gani Mtume hikma yake alionayo. Lau angemsikiza Saidina Umar akavunjwa meno, lau angemsikiza Saidina Ali auliwe. Sikiza hikma aliyokuwa nao Mtume, amwambia Saidina Umar, la'alla Suhaila ghadan yakif mawqifan yasurruk, kuna siku atakufurahisha huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Waislamu walibabaika ndani ya mji wa Makka, tutafanya nini baada ya mtume kufariki? Huku Saidina Abubakar amesimama awapoza Waislamu wa Madina akiwaambia, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Ikiwa nyinyi mulikuwa mumeingia kwenye Uislamu kwa ajili ya Muhammad, basi Muhammad amefariki, na ikiwa wewe ni Muislamu kwa ajili ya Allah jalla wa ala, Mungu Kwa sababu ya Ustadh Omar. Ustadh Omar si khatibu tena, hutaki tena kuswali. Swali kwa ajili ya Allah. Ukiswali kwa ajili ya mtu ndo utatagua msikiti. Msikiti huu unataka, huu sitaki. Kwa sababu gani? Huswali kwa ajili ya Mungu. Lau waswali kwa ajili ya Mungu utaswali msikiti wote, ushike ndia uende zako. Suhail huku Makka amesimama yeye, huku Madina amesimama Saidina Abubakar. Watu wa Makka wote wanataka kuritadi, hawataki tena dini ya Uislamu baada ya kufa Mtume. Suhail akawa yuenda door to door akiwaambia watu wa Makka kwamba Mtume balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Sasa ni kazi yetu sisi tumsaidieni Mtume kazi aliyoifanya. Saidina Umar aliposikia maneno alilia, kisha akacheka. Akicheka ndo awaambia masahaba wenzake kwamba Mtume aliniambia kwamba Suhail maneno yake yale mzuri alionayo kuna siku atanifurahisha, na ni kweli. Sasa Mtume angekuwa hana hikma angeuliwa Suhail, hakuna tena Uislamu, khalas. Na ndio hii sisi tutakuwa na hikma. Wamwona mwenzako haswali, watamani umtengezee moto umtie wewe mwako moto. Wewe kazi yako ni kukumbushana jamaa. Mwenyezi Mungu anatuambia tuje kwetu sisi. Mmezungumza hikma ya Mwenyezi Mungu, nimezungumza hikma ya Mtume, na sisi tunatakiwe tuna hikma ya dawa ya kulingania wetu watu wenzetu na kuwakumbushana. Hali ni mbaya jamaa, lazima tuwe na hikma. Namna gani tutawakumbusha hawa mashehe zetu? Kwanza, misikiti ni mahali ukija wewe moyo wako utulie, usikie raha. Ni mahali wasikia nkikaa sitaki kutoka. Imebadilisha mashekhe hawa wamebadilisha misikiti. Misikiti imekuwa ni moto, si kwa sababu watu hawataki kuswali, ni kwa sababu mashekhe wamefanya misikiti ni camping za kufanya siasa. Mtu aona nikienda msikitini nitapata nini? Wacha nswali nyumbani. Huyo ni mtu anayeswali. Wengine kwamba achana na msikiti, hana haja nao. Kwa sababu gani? Mashekhe wenyewe wataka kukumbushwa, lakini tumeni hikma kuwakumbusha mashekhe. Kuna kundi lingine nataka kukumbushwa, politician wa Kiislamu. Na hapa lau hatutokumbushana kwa hikma, hali itakwenda itakuwa mbaya. Mapolitician wa Kiislamu watakiwa wakumbushwe sana kwa hikma sana. Leo muone politician, mwanasiasa wa Kiislamu amepiga magoti, utasema yuwasulubiwa. Yani sisi tunkuwa hatujui dini yetu. Leo upigishwe magoti kwa sababu gani? Wataka power wewe? Angalia jamaa, hali ilivyobadilika. Mwenyezi Mungu kwamba tukumbushaneni jamaa, hali ni mbaya. Baada ya politician hawa hawakusoma dini, wameingia na mashekhe nao kwenye politics. Sasa wamepotea mashekhe, hawajijui, hawajitambui. Haya si maneno ya kusherehekea, ni mambo ambayo kwamba tutakiwa tuingieni kwenye dawa, tukumbushane dawa na kukumbusha kitu kimoja. Balighu anni walau aya, Mtume asema fikilishieni au tutangazeni dini hata kama ni single aya. Ndio sehemu ya Al-Hakim ya pili. Nikajaribu kukumbushana kwamba kwetu kutangaza dini imekuwa rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu viko kwenye meza. Ukitaka kumweleza mtu kwa nini usivae miniskirt mwanamke, una sababu nyingi za research zilizotolewa. Lakini nakukumbusha kitu kimoja, hawa politician wetu twatakiwa tuwakumbushe wamepotea. Mtu ameingia kwenye siasa mpaka amemsahau Mungu wake. Na hawa mashekhe nao badala ya kuwaongoza wao wenyewe watakuongoza mashekhe. Ikiwa mashekhe wamepotea, nani wa kuongoza? Sasa kuna watu wake zetu twatakiwa tuwe na hikma nao, twatakiwa tunao wacheza. Angalia namna gani Mtume alivyotumia hikma ya kumsilimisha Suhail, na sisi tuwe na hikma na namna gani Mtume alivyokuwa na bidii. Mtume mambo yake alikuwa akiyafanya yote, yuwafanya aoneshe picha nzuri ya Uislamu.
Sisi tunavyovifanya twaonesha picha mbaya ya Uislamu. Mtu akiuangalia Uislamu twakwambia siutaki Uislamu. Lakini twatakiwa ndugu zanguni Waislamu, tufanyeni dawa. Mambo yameharibika, maustadhi watakiwa tolee madawa, mashekhe watakiwa tolee madawa, mapolitician wa Kiislamu wapewe dawa, wale okosa ambao kwamba hawajaswali waambiwe. Imam Ghazali alipokuwa kwenye darasa yake siku moja, alisimama bwana mmoja akaambia, ma hukumu tariku swala. Alikuwa akizungumza namna gani ya kufanya dawa. Tuambiane kwa hikma. Mtu akiwa mwizi usimwambie direct ni mwizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tumieni hikma. Imam Ghazali alipokuwa yuwasisitiza watu watumie hikma kwenye dawa, mmoja akasimama akamuuliza, ya Imam, ma hukumu tariku swala, na rafiki zangu hawaswali, hukumu yao au nifanye nini? Mtume sallallahu ya Imam Ghazali akamwambia, mchukue yule, hukumu yake ni kwenda ufanye dawa, umshike mkono, umtie msikitini. Imam Ghazali hakumwambia huyo ni mtu wa motoni. Haa, wewe usijione waswali ukajiona ni mwerevu. Kuna siku utawata wewe kuswali, yule aliyokaa barazani ataingia yeye kuswali. Usijione mwerevu kuja msikitini hapo mvaa kanzu, kuna siku utakuwa mlevi wewe. Yule ulomtia msikitini atakurudisha yeye msikitini. Hii ndio maisha namna inavyokwenda. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma na amewapa mitume hikma na anatueleza sisi tuwe na hikma katika mambo yetu yote ya kimaisha tulionayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.